Turasoma mu Giswahili.
Luka 11
Luka 11 umurongo wa mbere.
aya ya kwanza. Neno linasema,
Ijambo rivuga:
ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, na alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu Kristo nashimwe.
Sikia waenda mbinguni.
Umviriza mwe muja mw'ijuru.
Neno linasema
Ijambo riravuga:
Yesu alikuwa mahala fulani
Yesu yari ahantu
akiomba.
asenga,
Akiwa anaomba, wanafunzi wako wanamusikiliza na wanamwangalia.
akiriko arasenga abigishwa baramwumva baramwitegereza.
Wanamsikiliza na kumwangalia.
Barumva ingene asenga bakamwitegereza.
Alipomaliza kuomba,
Amaze kurangiza gusenga,
mmoja
umwe mu bigishwa abiwe aramubarira
akamwambia, Bwana,
ati: Mwami,
tufundishe na sisi
twigishe natwe
tujue kuomba
tumenye gusenga
kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake.
nk'uko Yohana yigishije abigishwa biwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Kitu gani kilimsukuma kusema wamwambie Bwana wafundishe kuomba?
Ni igiki cyatumye abwira Uhoraho ngo abigishe gusenga?
Kwa nini walimwambia tufundishe kuomba?
Kubera iki bamubariye ati twigishe gusenga?
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Kuomba sio kitu cha kawaida.
Gusenga ntabwo ari ikintu gisanzwe.
Unakuta mtu akiwa na shida ndo anaenda kuomba.
Usanga umuntu iyo ari mu bibazo ariho agenda gusenga,
Akiwa na njaa anaenda kuomba makusudi anataka chakula.
ashonje agenda gusenga kubwo gushakisha ibyo afungura,
Akiwa anahitaji kazi anaongeza bidii ya kuomba ili Bwana ampe kazi.
akeneye akazi arongereza umwete wo gusenga kugira ngo umwami amuhe akazi,
Akiwa anahitaji kupata fedha ya kulipa kodi ya nyumba anaongeza maombi ili Bwana ampe fedha apate kulipa kodi ya nyumba.
akeneye amahera y'ikori y'inzu arongereza amasengesho kugira ngo umwami amuhe iryo kori ryo kuri inzu.
Ni hiyo ndio makusudi wengi wanaomba.
Benshi basenga biciye muri ubwo buryo.
Acha tusome neno lingine katika Watesalonike wa kwanza.
Reka dusome irindi jambo mu Bitesalonike ba mbere,
Watesalonike wa kwanza
Abitesalonike ba mbere
sura yake ya 5 aya ya 17.
igice ni ca 5 ku murongo wa 17.
Sikiliza neno linavyosema.
Umviriza uko ijambo rivuga:
Ombeni bila kukoma.
musenge ubudasiba. Amen.
Ni Watesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 17.
Iryo jambo turisanga mu Bitesalonike ba mbere igice cya 5 umurongo wa 17.
Ombeni bila kukoma.
Musenge ubudasiba.
Maana yake maombi au kuomba hakuna muda,
Bisigura yuko amasengesho, gusenga ntibifata igihe,
hauna mipaka,
nta karimbi bigira, ni iminsi yose, ubudasiba.
ni siku zote bila kukoma. Wanamwambia Bwana tufundishe kuomba.
Baramara umwami ati twigishe gusenga.
Lakini kitu gani kiliwasukuma wamwambie Bwana tufundishe kuomba?
Mbega niki cyatumye ababwira umwami ati twigishe gusenga?
Kwa sababu katika kuomba
Ni kubw'impamvu mu gusenga icyatumye abarangwa bigishe
kilichosababisha wanamwambia wafundishe, kwa sababu katika kuomba kwake
mu gusenga kwiwe,
waliona matokeo ya maombi.
barabonye ingaruka y'amasengesho.
Kwa sababu katika kuomba, ndani ya maombi mna vitu vitatu.
Mu masengesho y'uriko urasenga Harimo ibintu bitatu.
Maombi yana vitu vitatu ndani yake.
Mu masengesho harimo ibintu bitatu.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Yesu alikuwa anaomba.
Yesu yariko arasenga.
Mwanafunzi anamwambia tufundishe kusali.
Umwe mu bigisha aramubwira ati: "Twigishe gusenga."
Anamwambia tufundishe kusali, maana yake tufundishe kuwasiliana na Bwana.
Twigishe gusenga, mu yandi majambo twigishe kuvugana n'Uhoraho.
Kwa sababu kuna mambo matatu ndani ya neno, ndani ya jambo moja.
Kuko hari ibintu bitatu mu gusenga.
Katika jambo moja mna mambo matatu.
Muri kimwe harimo bitatu.
Kuna kusali, kuna kuomba na kuna kushukuru.
Hariho gusenga, hariho gusaba, kandi hariho no gushima.
Yaani unaweza kuona Yesu nakushukuru, Bwana nakushukuru, Bwana nakushukuru, bado ingali ni kuomba.
Ushobora uti: "Yesu nagushimye," aho uracasenga mu gushima.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Sasa wanamwambia wafundishe,
Noneho baramubwira ngo abigishe.
sababu kusali ni kuwasiliana na Bwana.
None gusenga ni ukuganira n'Uhoraho.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Na katika kuwasiliana na Bwana
Muri uko kuganira n'Uhoraho
ndio nakuta kwa zamani,
niho usenga aho hambere hahise, igihe twari tukiri kuri kwa mama mutoya,
wakati nikiwa kwa mama mdogo, yani tulivyokuwa tunasali,
turiko turasenga,
yale maneno niliyoyasema leo
arya amajambo wakoresheje uno munsi mu gusenga saa 6 y'umurango, ejo uzokoresha ya yandi saa 6 yo ku mutaga, no, na hirya y'ejo saa 6 yo ku mutaga uzokoresha ya majambo nyene.
saa 6 ya mchana, kesho tayatumikisha yale yale saa 6 ya mchana, kesho kutwa tatumikisha yale yale saa 6 ya mchana, na hakuna mengine.
Nta bindi bihari.
Yani yamepangwa pale, yako pale.
Atondetse gutyo nyene.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Hatuna haja ya kusema machache kati yayo, maana tunaweza tukaanzisha vita.
Aho twotanguza intambara.
Yaani tukianza Allahu Akbar, Allah, tunaanza vita.
Dutanguye Allahu Akbar,
Bismillahirrahmanirrahim, tutakuwa tumeingia kwenye vita.
aho tuzoba twinjiye mu ntambara.
Sasa tunaacha tusiingie vitani, tufundishe ili uelewe.
Reka ntitwinjize mu ntambara, twigishe nawe utahure.
Kwa hiyo kusali ni maneno ambayo wewe unaongea, unazungumza, ukirudia rudia
Ubw'ibyo gusenga ni amajambo wewe
yale yale, unarudia rudia yale yale, huku ufahamu wako unauingiza ndani ya Bwana.
uvuga usubiramwo bya bindi, noneho ugutahura kwawe cyangwa ubwenge bwawe ukabwinjiza mu Mana.
Kadiri unavyoendelea kuingia ndani ya Bwana, ukirudia yale yale, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Yesu wewe ni mzuri, wewe unastahili, Bwana nahitaji kuona uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako.
Uko ukomeza winjira mu Mana usubiramo bya bintu uvuga ati: "Yesu ndagukunda, urabereye, ndakeneye kubona ubwiza bwawe Mwami, ubwiza bwawe."
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Eti Bwana akaenda kuomba.
Ati Uhoraho aragenda gusenga.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Jamani, kusali kunahitajika pia.
Bene data, gusenga ni ibyankenerwa.
Kama walimwambia Bwana tufundishe kuomba,
Nimba barabariye Uhoraho ati: "Twigishe gusenga,"
ni kwa sababu waliona matokeo ya baada ya kuomba nini kilifanyika.
nuko babonye inyuma yo gusenga ingaruka yo gusenga icyakoretse.
Wakati Bwana wetu Yesu Kristo
Igihe Umwami wacu Yesu Kristo
anataka kutoka duniani, eti akaomba.
yagomba kuva ngaha muri iyi si, ngo yarasenze, yarasenze.
Akaomba. Katika kuomba eti akarudi kuangalia wanafunzi, akakutana wamesinzia.
Muri uko gusenga, ahindukiye araraba abigisha asanga basinziriye.
Kaambia, je,
Arababarira ati: "Mbega,"
kesheni, kesheni ili msije mkaingia majaribuni.
ati "nimurare irondo kugira ngo ntimuze kwinjira mu mosha mabi."
Akarudi kuomba maneno yale yale,
Ngo asubira gusenga ya majambo nyene, ntiyahinduye,
hakubadilisha, yale yale.
ya yandi nyene.
Akaomba, akarudia tena, akawaamsha tena, aambia kesheni
Arasenga, aragaruka ubwira kandi arabarira ati: "Nimube maso
ili msiingie majaribuni.
kugira ngo ntimwinjire mu mosha mabi."
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Akarudia tena, akaomba maneno yale yale, akamwambia laleni sasa.
Arasubira kugaruka ubugira gatatu asenga y'amajambo nyene, aravuga ati: "Noneho ubu ni mwisinzirire."
Kwa hiyo kusali ni maombi yale ambayo unayarudia yale yale.
Kubw'ibyo gusenga n'amasengesho Uguma usubiramo y'amajambo nyene.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Kwa hiyo ni kuwasiliana na Bwana, yaani ufahamu wako wote,
Kubw'ibyo ni ukuganira n'Uhoraho ubwenge bwawe bwose, noneho ukawushyira imbere y'Uhoraho,
ufahamu wako wote unautia kwa Bwana. Unajua unaomba namna gani.
ukamenya ingene uri busenge.
Kwa njia kama hiyo, unaweza kuwa umekaa chini,
Muri iyo ntumbero ushobora kuba wicaye hasi,
umepiga magoti, kwa sisi, kwa nyinyi, kwa wakati huu, si ndio? Umepiga magoti unaomba, lakini uko nasali maneno yale yale,
upfukamye uriko urasenga, uriko urasubiramo ya majambo nyene, ya majambo nyene uriko urasubira.
maneno yale yale. Bwana jitukuze, jitukuze Bwana, jitukuze Bwana, jitukuze Bwana, Bwana jitukuze, Bwana jitukuze, Bwana jitukuze.
Oh, niwiheshe icubahiro Mwami, niwiheshe icubahiro Mwami, niwiheshe icubahiro Mwami, niwiheshe icubahiro Mwami. Oh, niwiheshe icubahiro Mwami, niwiheshe icubahiro Mwami, niwiheshe icubahiro.
Ni maombi, lakini maombi ya sala.
Aha ni ugusaba ariko uriko urasenga.
Bwana Yesu atusaidie. Na kwa upande wa pili, wao wanaomba wakikaa namna nyingine.
Aha ku ruhande rw'ira kabiri nabo basenga bari mu yindi position.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo kusali ni kuwasiliana na Bwana
Kubw'ibyo gusenga no kugirana ikiganiro n'Uhoraho
katika kurudia maneno yale yale.
ni ugusubiramo y'amajambo nyene yo gusenga
Sasa kuomba nako ni kuwasiliana na Bwana kwa mahitaji unayoyahitaji.
ni ukuganira n'Uhoraho mu kumubara ivyo ukeneye.
Kuomba kitu maalum.
O gusaba ikintu cankenerwa,
Kuna jambo unaenda kumuomba Bwana
hari ikintu ugiye gusaba Uhoraho,
na hauombi ukipayuka payuka.
akandi ntupfa gusenga gutyo gusa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndipo Yesu akawaambia kwenye aya ya pili, akawaambia msalipo, kwenye aya ya pili, semeni
Ku murongo wa kabiri arabarira ati: "Nimwasenga muvuge
Baba yetu uliye mbinguni,
muti: Data,"
uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
ati nimwasenga muvuge muti: Data, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, iminsi yose uduhe ibyo kurya byayo, uduharire ibyaha byacu
Hiyo ni aya ya tatu, ameingia tayari. Tumemalizia ya pili.
Twagarukiye kwa kabiri.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ati ubugombe bwawe bube mu isi nk'uko buba mu ijuru.
Kisha wanaongeza sasa mahitaji yake vizuri,
Noneho barongera ko n'imitwaro
ili apewe riziki, apate chakula siku zote.
kugira ngo aronke icyo afungura iminsi yose.
Kwa hiyo kuomba sasa, anaomba lakini anawasiliana na Bwana katika mahitaji yake yeye. Yaani uko na mahitaji, unaanza sasa kumwomba Bwana ili akuwezeshe katika yale mahitaji unayoyahitaji.
Kubw'ibyo gusenga kwiwe bica mu kumubarira ya mitwaro ashaka yuko Uhoraho amukemurira.
Unahitaji akupe kazi.
Ushaka aguhe akazi,
Ni maombi special, unakwenda kuomba kwa ajili ya kazi peke yake.
n'amasengesho atumbereye mu kuronka akazi konyene konyene, nta bindi.
Peke yake. Hakuna mambo mengine. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Hauchanganyi na mengine.
Ntucanga n'ibindi.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Yaani unaomba kitu special
Ugasaba ikintu kanaka
tofauti na uombaji.
bitandukanye no gusenga.
Bwana, unaomba vipi? Bwana wa utukufu, Tazama Baba, nahitaji unitendee muujiza, unipe mchumba Bwana, unipe na pesa ya kuoa Bwana, nitendee muujiza Baba, nakuomba nitendee makuna maajabu, nataka na nyumba nitakayooa iwe namna hii ya vyumba viwili na sebule.
Ati: "Mwami nyenicubahiro, raba ndakeneye unkore igitangaza, umpe uwo tubakana, uteko umpe n'amahera yo kurongora, nshaka umpe inzu ingana gutya, unkore igitangaza, uzana abantu benshi kuri mariage, ukasaba ibintu byinshi cyane.
Bwana nitendee muujiza, uje ulete watu wengi kwenye harusi yangu. Bwana nitendee muujiza. Yani unaomba vitu vingi. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Eti maombi sasa ya aina hiyo utaomba hakuna majibu,
Rero amasengesho ameze gutyo uzosenga ntihagire ikivamo,
kwa sababu unaomba yani kienyeji.
kuko wagize uruvange mu gusenga.
Wanakwambia karibu ombea chakula
Barakubara ati: "Kaze usengere ibyo kurya ahandi atari ngaha."
kwa huko kwingine, sio hapa Mwareshe, kwa huko kwingine, kwa sababu Mwareshe tunajua tu chakula kikiwa mbele, mikono yako peke yake tayari kishatakaswa, hakuna haja ya kuomba.
Ahandi aha muri Areshe turamye yuko ibyo kurya byamaze kwinjira ngaha biba byejejwe.
Kikiingia tu ndani tayari kiko safi. Bwana Yesu atusaidie. Lakini nasema kwa huko kwingine na kwenye kutufuatilia yamkini atawasaidia.
Rero turiko turavuga ahandi n'abariko baradukurikirana birabafasha.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yaani chakula kimewekwa mbele, wanaambia ombea chakula.
Ibyo kurya byashyizwe ngaha bakamubara ati: "Sengera ibyo kurya."
Sasa wewe katika kuombea chakula, jambo la kwanza hauamini, unaanza unafunua kwanza uone chakula chenyewe.
Noneho mu gusengera ibyo kurya, aha rero ntiwizera yuko n'ibyo kurya birimwo, ugatangura kufundura witegereze ibyo bwira usengera.
Kwa hiyo kwanza imani yako yenyewe haikamiliki.
Ukwizera kwawe ntigukwiye.
Sasa isiwe ni masahani matupu.
Nisinze gusenga ninugurura nsanga atakirimo.
Kumbe nifunue kwanza nione ni vyakula gani.
Reka noneho nugurure ubwa mbere mbona ibyo ngiye kurya.
Kwa hiyo akikutana ni ugali au wali na kisamvu, kuna maombi ataomba kwa sababu anajua ni chakula gani.
Asanze ari ubugari, isombe n'umuceri, hari amasengesho spécial aza gusenga.
Akijua ni ugali na nyama ya ng'ombe ya mbuzi, kuna maombi anajua ataomba.
Asanze ari ubugari n'inyama y'impene cyangwa y'inka, arazi yuko ari amasengesho spécial ari busenge ku bw'ibyo byo.
Anajua ikiwa ugali na nyama ya kuku au pilau na kuku, hapo pia napo katika kuomba ataomba, kuna namna nyingine ataongeza spidi ya maombi.
Niyasanga ari ubugari n'inyama y'inkoko na pirawo, hariho araza gushiraho agasunuzo mu gusenga.
Kwa hiyo haamini kuomba chakula kikiwa kimefunikwa. Kwanza akifunue, akihakikishe kwanza.
Kubw'ibyo ntiyizera gusengera ibyo kurya bitari ku mugaragaro, ni ngombwa abanza bibona.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu.
Haya, okay, kuna mwingine yeye anaamini tu hakuna shida, najua ni chakula, acha niombe.
Hari uwundi avuga ati: "Ndizeye yuko harimo ibyo kurya, reka nsenge."
Anaanza kuomba.
Agatangura gusenga.
Bwana, bariki chakula hiki, bariki mahala kilitoka, bariki aliyekileta, bariki mifuko iliyokitoa.
Mwami, hezagira ibyo kurya, hezagira aho cyavuye, hezagira uwakiza, hezagira imifuko yata
Wanakuombea, ombea chakula mle kiwe safi, kama mna sumu ichomeke, kama mna chochote kicho, we unaanza kuombea mfuko kwenye kilitoka.
bakubariye Bakubariye ati: "Noneho niusengere ibyo byo kurya, nimba harimo ishano ntirigire icyo rigira." Noneho utanguye gusengera iyo cyazananye.
Bwana mbariki aliyekitoa chakula hiki,
Hezagira uwatanze ibyo kurya,
umkubali, umbariki tena.
Umwemere, umuhezagire.
Yesu onekana na wenye wamekosa na wao wakumbuke.
Oh Yesu, n'ababuze nabo bibuke.
Muda ule hawakukwambia uombee wenye wamekosa, Mungu awakumbuke.
Ujya mwanya
Uombewe chakula mpate kula.
ntabwo watanze kugira ngo usengere ababuze kugira baronke, bakubwiye usengere ibyo kurya.
Sasa wewe unaanza wakumbuke ambao wale ambao wamekosa, Bwana na wao wape, Bwana wasaidie.
Wewe ugatangura uvuga ati: "Niwibuke bajya babuze nabo bahe."
Bwana kumbuka hata wasafiri na wao wameenda kutafuta chakula, Bwana walinde hao wasafiri. Bwana onekana Mungu kwa maisha yao.
Mwami, niwibuke n'abagiye kurondera ibyo kurya, nawe ugaragare mu bigo bwawe kandi ukabishyiramo umwete.
Tena unaomba kwa bidii, unaona ni kama uko naomba.
Unaona kama uko naomba kabisa, tena kwa bidii na imani kabisa,
Ukabona yuko uriko urasenga n'umwete n'ukwizera,
lakini eti ni maombi yanapeperushwa
ngo ayo na amasengesho ajyanwa n'umuyaga gusa, ntihagire icyo,
kwa sababu unaomba vibaya.
kuko usenga nabi.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo lazima kujua kuomba.
Umwami Yesu. Kubw'ibyo ni ngombwa umenye gusenga.
Tazama kitabu cha Yakobo sura ya 5.
Raba muri Yakobo igice cya 5.
Yakobo sura ya 5.
Yakobo igice ni cya 5.
Sikiliza neno linavyosema kwenye Yakobo sura ya 5.
Umviriza uko ijambo rivuga muri Yakobo 5.
Yatatusaidia sana.
Biragufasha cyane.
Sura ya 5 aya yake ya 17 na 18.
Igice cya 5 ku murongo wa 17 na 18.
Neno linasema,
Ijambo riravuga ngo
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Eliya yari umuntu ameze nkatwe,
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe,
asaba yinginga ngo imvura ntigwe,
na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa mu gihugu.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Yongera gusaba, ijuru rirekura imvura, isi imeza imirima yayo.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Eti alikuwa na tabia moja na sisi.
Eliya yari umuntu ameze nkatwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu
Ukiangalia sasa wakati anaomba,
awitegereje igihe yasenga, igihe ariko arasenga,
hakusema maneno mengi.
ntiyavuze byinshi,
Alisema, sikilizeni, kuanzia sasa mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu.
yavuze tumvirize, guhera ubu imvura ntizogwa shiti jewe ndabivuze.
Imani yenye iko ndani mwake,
Ukwizera kuri muri we,
akajua tayari mbingu zinasikia,
aramya yuko amajuru yamaze kumva.
akajiendea.
None harigira
Lakini wewe uko unaomba au wengine wanaomba, lakini Bwana anasikia, hasikii, anasikia, hasikii.
mugabo wewe cyangwa undi ariko arasenga, oh mbega Yesu aranyumva cyangwa ntanyumva?
Hivi kweli anasikia, hasikii?
By'ukuri ariko aranyumva.
Aliomba jana, labda jana hakunisikia,
Yasenze, yarasenze kuva ejo, aribwira uno munsi, kumbure ejo ntabwo yanyumvise,
labda jana hakunisikia, ngoja katika kuomba niongeze mangine mawili,
reka mu gusenga ngira icyo nongeyeko, ngira icyo nongeyeko.
niongeze lingine. Anaomba tena, Bwana
Agasura agasenga, Mwami,
niangalie kwa lile jambo nilikuomba jana.
oh nyitegereze, kuri kijya nagusabye ejo, Mwami, nibyo,
Oh Bwana, ni kweli nilikuwa nimesahau na hili na hili nalo lione.
Nari nibagiye niki niki naco nucitegereza.
Anaona kama alikuwa amesahau, anamwambia Bwana na hili nalo.
Abona yuko yari yibagiye, noneho akabona akajya kubarira umwami ati niki nyene.
Mnaomba hampewi
Murasaba ntimuhabwe
kwa sababu mnaomba vibaya.
kuko musaba cyangwa musenga nabi.
Ukiomba vibaya huwezi kupewa.
Niwasaba nabi ntushobora guhabwa.
Eti kwa sababu kule kuomba kwake mtu wa imani,
Ati kujya gusenga k'umuntu afise ukwizera,
ukiomba na imani,
usenganye ukwizera,
Bwana anafanya kitu.
umwami agira icyo akoze.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo sasa,
Kubw'ibyo rero,
ukijua ninaombea hiki, ombea hicho hicho.
umaze kumenya ati iki nicyo ngira sengere, sengera icyo nyene gusa.
Sulemani akaambiwa,
Noneho Salomo arabwirwa
omba lolote nikupe.
ati saba icyo ari cyo cyose ndakiguha.
Kamuonesha mambo tu aombe yenye anataka,
Aramwereka ibyo ari busabe ashaka.
lakini akaomba, na imagine ni katika roho, akaomba jambo ambalo lilimshangaza Bwana kuona ameomba namna hilo.
None asengera muri mpwemu ikintu cyatangaje Uhoraho.
Akaambia, kwa sababu haukuomba kuishi miaka mingi,
Aravuga ati kubera kutasabye kubaho igihe kirekire,
wala haukuomba roho za adui zako, wala mali nyingi.
Kandi ntusabe ubutunzi canke abansi bawe koba.
Sasa na vile haukuomba vyote nakupa.
Noneho n'ivyo utasenze byose ndabiguhaye.
Bwana Yesu atusaidie kujua kuomba.
Umwami Yesu umenye gusenga,
Jua kuomba.
umenye gusenga.
Eliya akamwambia Elisha,
Eliya abwira Elisha
niombe lolote utakalo nikupe kabla sijaondolewa kwako.
ati saba icyo ugomba cyose ndakiguhe ntarakugwa muri iyi si.
Akamwambia, mimi siombi lingine.
Ati ni ukuri nta kindi nshaka,
Mimi ninachokiomba kwako, roho yako mara mbili.
icyo nsaba iwawe impwemu yawe incuro zibiri.
Unasikia? Neno fupi sana, jambo fupi fupi kabisa, lenye halina vitu vingi vingi,
Ijambo ritoyi cyane, nta byinshi,
halichukui hata dakika nyingi.
ntirifata n'iminota myinshi.
Naomba roho yako mara mbili.
Savye impwemu yawe inshuro zibiri,
Basi.
biba birarangiye.
Labda ingekuwa wewe kuna yale ungeombea.
Kumbura yaba wewe hari ibyo wari gusaba.
Bwana, nione hapa nilipo.
Mwami, oh, nyitegereza aho ndi,
Unajua sina nyumba,
urazi ko ata buraro mfise,
na kwenye ninakaa mwenye nyumba ananinyanyasa.
kandi aho mbaye nyene inzu arambangamiye,
Ananinyanyasa Bwana.
arambangamiye mwami.
Nione Bwana.
Oh, nyitegereza
Sasa hapa kweli kabisa naomba na mimi unipe nyumba,
aha by'ukuri ndasenze kugira ngo ndonke inzu,
ili na yeye aone kama na mimi kweli nina Mungu.
kugira ngo nawe abone ko nanje mfise Imana.
Yaani hauombi nyumba kwamba una shida nayo hasa, lakini unaomba nyumba kwa sababu anayekunyanyasa aone kama na wewe una nyumba.
Ntusige urasaba inzu ko uyikeneye by'ukuri, ariko uriko urayisaba kugira ngo ujya kubangamiye abone nawe ko ufise inzu.
Hiyo nyumba huwezi kupata,
Iyo nzu ntayo ushobora kuronka,
na hata ukiipata itakuwa ni kwa kuchelewa.
naho woyironka uzoyironka utevye.
Na hata akiikupa kwa mapema,
Kandi nubwo yoguha hakiri kare,
hata haikupe tu kwa sababu umeomba.
ntabwo ari buguhe kubera wasenze.
Sasa tu nimhurumie tu, hajui chochote, hajui.
Reka ndamubwire akagongwe gusa, nta na kimwe azi, nta na kimwe azi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen,
Bwana Yesu atusaidie.
amen.
Ni kama mtu anaweza kuwa ni Mkristo, unasikia mtu anaomba, oh Bwana wa majeshi, oh El Shaddai, Elohime, oh Eloheke, Jehova Nisi nisikie.
Nk'uko umuntu ashobora kuba umukristo, kumva umuntu akasenga, oh mwami nyaninga, oh El Shaddai, Elohim, Elohim, oh Yehova nisi nyumviriza.
Sasa akikuangalia huyu mjinga huyu, kwani anafikiria ni majina yangu mimi?
Uhora akibaza ati ikicucu kibaza yuko ari amazina yacu, reka mfe kumuha gusa.
Acha tu nimpe tu. Hakumpa kwa sababu anampa kwa sababu anaona hajui, basi amsikilie huruma. Wakati mwingine sasa anamwacha hivyo hivyo kwa sababu anaona hajui kuomba.
Ikindi gihe apfa kumuha akamureka gutyo nyene gusa,
Ameona hajui kuomba.
yabonye atazi gusenga.
Sasa huyu hajui kama niliwaachia jina,
Mbega uyu ntazi ko nabasigiye izina,
hajui.
uyu ntabyo aramenya.
Kwani huyu yeye kwenye maandiko yeye hasomagi Biblia?
Mbega we ntasoma Bibiliya?
Hajawahi kuona niliwapa nini, niliwaachia nini?
Mbega ntarigera abona icyo nabasigiye?
Huyu kweli hajui niliwaachia nini?
Uyu by'ukuri ntazi icyo nabasigiye.
Anakuona haujui chochote,
Arakwitegereza akabona ntacuze,
kwa sababu akikusikilia huruma anakupa, kama sio hivyo hakupi.
kubera
Utaomba mpaka unachoka.
Akumviye akagongwe araguha, atari uko ugasenga gushitsaho uruha.
Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17,
Kuko witegereje muri Yohana igice cya 17,
eti jina lako nimewapa,
ati izina ryawe nararibahaye,
nimewapa jina lako.
narabahaye izina ryawe.
Sasa wewe umeshapewa jina, na jina umepewa ni la Yesu Kristo.
Wewe waramaze guhabwa izina, wahawe ni rya Yesu.
Huyu Yehova unamtakia nini?
Ubu Yehova umushaka kwiki?
Huyu El Shaddai unamtakia nini?
El Shaddai mushaka ko Eroyeko mushakira iki?
Huyu Eloheke unamtakia nini? Huyu Elohim unamtakia nini?
Elohim mushakira iki?
Maana yake haujui venye uko naomba.
Mu yandi majambo ntuzi ibyo uriko urasenga.
Wakati Biblia Anajua ni
Yabahaye.
hakuna jina lingine walilopewa wanadamu chini ya mbingu liwapasayo kuokolewa kwayo, ni jina la Yesu Kristo peke yake.
Nta rindi zina abana b'abantu bahawe munsi y'ijuru umuntu ari bukirizwemo atari izina rya Yesu Kristo ryonyine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmepewa jina la Yesu, lakini unaanza kuna majina mengine
Mwahawe izina rya Yesu, mugabo ugatangura kuvuga ayandi mazina
yenye hayana mikichwa wala miguu.
adafise ishingiro.
Na hayo majina mengine haya, ukikemea pepo kwa jina la Yehova haliendi.
Ayo yandi mazina, ukankamiye idayimoni mu izina rya Yehova, iyo dayimoni,
Ukikemea pepo kwa jina la Elohim haliendi.
ukankamiye idayimoni mu izina rya Elohim ntigenda.
Jina lolote halina uwezo wowote.
Izina rindi iryo ari ryo ryose nta bushobozi,
Hata ukitaka utumie la Allah halikusaidiki.
naho wosha ukoresha ara nturi bufashwe.
Ni jina la Yesu Kristo peke yake.
Ni izina rya Yesu Kristo ryonyine.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa kwa hiyo watu wanaomba hawapewi kwa sababu wanaomba vibaya.
Noneho ngo barasaba ntibahabwa kuko basaba cyangwa basenga nabi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa katika kuomba sasa kuna kuwepo pia kushukuru.
Mu gusenga kandi harimo gushima.
Sasa unakuta mtu anaomba, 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 anaomba.
Ugasanga umuntu ari kuguma asenga, aguma asenga, aguma asaba, aguma asaba, aguma asaba, aguma asaba.
Yaani yeye ni omba omba. Ndio maana tusema wale wa barabarani.
Nico gituma witegereze bajya mu barabara.
Utamuona leo amekuja anasimama, anakaa pale anaomba.
Uzomubona uno munsi ari hajya ariko arasegereza,
Hata uje kesho
naho uzogaruka ejo
utamkuta pale pale.
uzomusanga hahandi nyene.
Unasikia, unamwangalia. Ukikataka ushinde pale, shinda pale karibu yake.
Nubwo woguma hajya hambavu yiwe, umwitegereze neza
Umchunguze toka asubuhi mpaka jioni.
kuva mu gitondo gushika ku mugoroba,
Amepata 15,000
yaronse 15,000 kuri uwo munsi.
kwa hiyo siku. Na siku ya kufuatia chukua mpatie 50,000, 100,000.
Umunsi ukurikira areka aronke 50,000 canke 100,000.
Utavimpa leo na kesho kirudi utakutana yuko pale pale na kuomba wampe 10, 20, 30, 50, 100.
Aha, niwa bimuha uno munsi, ejo uzomusanga hahandi nyene,
Kwa sababu ni omba omba.
kuko we icyo akora ni umusenzi.
Kwa hiyo ndio unakuta Wakristo wengine wako hivi.
Ni umusenzi. None ugasanga abandi bakristo niko bameze.
Lakini katika kuomba jua kushukuru pia.
Mugabo mu gusenga umenye no gushima, kandi umenye no gushima
Jua kushukuru kwa yale matendo ambayo amekutendea.
kuri bya bikorwa yagukoreye.
Yaani anaona kumbe unatambua alikutendea nini.
Bya bindi yitegereza ati umwana wanje aratahura icyo namukoreye.
Lakini ukikaa tu kuomba kuomba, wakati mwingine unasema huyu hata nikimpa vitamsaidia nini?
Ariko uri ngaho uri umuntu wo kuguma usaba umusaba umusaba, akakwitegereza akavuga ati ubu nubwo nobimuha ntacyo byomufasha, ntacyo byomumarira.
Yatamsaidia nini? Ni omba omba siku zote.
Aguma asaba iminsi yose.
Ndio maana akikuchunguza,
Nicyo gituma akwitegereje
badala ya kukupa nyingi anakupa ndogo.
hako guha byinshi aguha bike.
Bwana nisaidie, nipatie chochote, ninahitaji 50,000.
Mwami fasha imicaco cyose, ndakeneye 50,
Atakupa 30.
azoguha 30,
Kwa sababu anajua na kesho utaomba.
kuko arazi neza yuko nejo
Hata akisema akupe 200,000 3 leo, bado kesho utamuomba zingine.
naho yovuga ati reka ndamuhe 200,000, 500,000, arazi neza yuko nejo usaba
Na kesho kutwa tena utaomba.
uzosubira gusaba ejo, na hirya y'ejo n'umunsi ukurikira, iminsi yose uzogumana uko gusaba.
Na mtondogo utaomba. Siku zote utaomba. Jua kuomba.
Umenye gusenga,
Jua kuomba.
umenye gusenga.
Eti tusipayuke payuke kama watu wa mataifa.
Ntitube imburakimazi mu masengesho nk'abanyamahanga.
Mtu unamkuta anaomba, Yesu ni wewe tu, naomba Bwana, nakuomba Baba, nisaidie, nibariki.
Umuntu ugasanga Yesu ni wewe gusa, oh ndasabye, oh nagusabye, fasha mwami, oh mpeza.
Ndiyo, kuna huyo wakati, lakini sio wakati wote wa hivyo,
Hari ico gihe, mugabo ntabwo ari ibihe byose gusenga uko, si igihe cyose.
sio wakati wote. Wakati huu unaweza ukaomba na uko kimya.
Ikindi gihe ushobora gusenga wihoreye.
Uko kimya.
Wihoreye.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu
Kwa hiyo kila ombi lina muda wake, lina nafasi yake.
Kubw'ivyo isengesho ryose rifise igihe cyaryo n'aho urisengera.
Bwana Yesu atusaidie. Wakati Eliya
Igihe Eliya
anafunga mvua,
yugarije imvura ntigwe,
alitangaza, wengi wakasikia.
Ivyo yarabivuze benshi baravyumva.
Lakini wakati wa kufungua mvua inyeshe,
Rero igihe cyo kugurura imvura ikagwa,
hakuomba wote wanasikia.
Ivyo ntabwo igihe yasenga bose bavyumvise.
Hakuomba wote wanasikia.
Igihe yasenga bose Yasenze ari wenyene, yihoreye.
Aliomba peke yake, kimya kimya, kisha akamwambia mtumishi wake, panda juu ukaangalie.
Hanyuma bari umushumba wiwe, Ati genda hariya witegereze.
Akaenda akaangalia.
Aritegereza.
Akarudia akamwambia sioni kitu.
Aragaruka aramubaza ati ntacyo mbona.
Eliya akaomba tena.
Eliya asubira gusenga.
Kimya kimya.
Yihoreye.
Akaambia nenda kaangalie tena.
Abari umushumba we ati genda usubire kura.
Akaona sioni kitu sana.
Ati simbona neza.
Akaomba tena.
Asubira gusenga.
Akaambia kaangalie.
Abugira gatatu asubira.
Sasa naona kawingu kadogo.
Ati mbona agacu gatoyi.
Kawingu kadogo sana.
Akacu gatoyi cyane.
Akaambia sawa, mwambie mfalme atandike punda wake aende, mvua ina tayari inanyesha.
Ati aha mubarire Uhoraho ashire agende kudogobwa imvura igiye kugwa.
Mfalme akaenda, Eliya naye akapiga mbio kwa mguu kivyake.
Umwami aragenda. Noneho Eliya agenda anyaruka.
Na yeye akapiga mbio.
No,
Watu wengine walibaki wanaroana huku, Eliya ishaondoka.
abantu basigaye baranyagirwa, Eliya yamaze kugenda.
Kwa sababu ile kuona tu wingu dogo akajua tayari mvua hii.
Amaze kubona agacu gatoyi abona yuko Uhoraho yamaze kwishura.
Na ndio unakutana wakati mwingine ukimwombea mtu,
Ikindi gihe urasanga usengeye umuntu,
unamuuliza unasikiaje?
ukamubaza tumva gute?
Mbele kwa
Ubwa mbere yari ameze yihakarura ati
sawa, unamuombea sasa, ile imepungua, anasikia nafuu.
None uramusengera, Numva mitende.
Sasa unamwambia unasikiaje?
Uramubaza utumva gute?
Bado bingali bado, omba tu sana bado.
Oh, biracyarimo ndacyaba.
Sasa wewe ile roho imeisha. Sasa unasema bado, kose kusema asante Yesu nimepona.
Aho naho byapungutse urugo bati ntibirahera aho kuvuga uti wakoze Yesu nakize.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu ile ndogo ukishukuru tu
Bijya bike niwashima
moja kwa moja Yesu anaona aha, ameshajua kama nimemponya.
ubwo nyene
Okay, asante Bwana.
Yesu acabona ati yamaze gutahura ko namukijije umwana wanje.
Asante mwanangu, ameona kama nimemponya. Lakini unakuta mtu unamuombea alikuwa bado.
Mugabo ugasanga umuntu uramusengera ya ntakirakoreka.
Bado. Ukiona tayari kuna kabadiliko, jua muujiza huo umeshafanyika.
Aha umaze kubona
Kinachobakia ni imani yako kuamini.
yuko hari impinduka na ntoyi, umenye yuko byarangiye.
Lakini unasikia mtu, bado.
Ukumva akavuga imvugo
Itakuwa bado hivyo hivyo kwa sababu mwenyewe unakiri bado.
y'incamugongo, ukamuvuga ngo oya nta kiragenda,
Itakuwa bado hivyo hivyo. Si umekiri bado?
uzokira Bamaze kuvuga uti nta kiragenda.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu kubw'ibyo
Kwa hiyo jua kusali, jua kuomba ambayo inakusanya vyote, jua kushukuru.
umenye gushima, umenye gusenga, umenye no
Ili ujue jinsi gani utakapokuwa na lenga maombi ambayo Bwana atasikia.
ibyo byose ubikore kugira ngo utumbereze amasengesho Uhoraho ari bwumve.
Yaani ujue utaomba nini na Bwana anasikia.
Umenye icyo uri busabe Uhoraho yumvishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu,
Bwana awabariki nyote.
Umwami abahe.
Na ujue sasa ndio hapo uone hata katika ibada.
Aho rero
Sio siku zote kwa jina la Yesu. Sikia! Sikia kanisa! Sikiliza! Kila kitu kina muda wake.
No mu rusengero si iminsi yose uzokumva umviriza, umviriza shenge, ikintu cose gifise.
Kisha ukiona anasema sana, mara wewe hakuwa kiroho.
Hanyuma hirya akavuga buhoro buhoro, yo bagasiga bavuga
Ukiroho hauletwi na kupaza sauti kwa sauti kubwa.
ati vyanse ukugira impwemu, kuba uw'impwemu Si ukuvuga yuko utegerezwa kuduza ijwi, oya.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu,
Ndio maana ni vema kuelewa, ni vema kutambua, kwa sababu tuko wakati mzito.
nicyo gituma ni byiza gutahura, ni byiza gutahura kuko turi mu bihe bikomeye.
Kuna mahala pengine unaweza hata ukakaa kimya
Hariho ahandi ushobora no guceceka kandi ukaba uriko uraganira kandi uriko urasenga.
na ukawa uko unaongea na uko naomba. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu
Naweza kuwa niko namuombea ndugu hapa,
ashobora kuba ariko arasengera.
maana wengine watafikiri kuomba ili Bwana asikie mpaka agusi kichwani. Unaweza usigusi kichwani ukashika tu kwenye bega,
Abandi biyumvira kugira ngo Uhoraho yumve iryo sengesho ni uko uba wakoze ku mutwe. Ushobora
au tunaweza kuwa tuko tunaongea naye niko namuombea.
aha wanashaka ntankoreko, ariko akaba ariko arasengera.
Habari za siku ndugu, uko salama?
Ati: "Amakuru y'iminsi mwene uri amahoro?"
Salama kabisa.
Ati: "Nibyo by'ukuri."
Niko namuuliza salama kabisa, lakini niko namuombea.
Ndiko nabaza nti: "Uri amahoro by'ukuri?" Mugabo ndiko ndamusengera.
Kwa hiyo kuna utofauti.
Kubw'ibyo hari ubudasa.
Sasa jua kuomba ili uweze kusikilizwa na Bwana.
Rero umenye gusenga kugira ngo ushobore kumvirwa n'Uhoraho.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe, Umwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie. Jua kuomba ili uweze kusikilizwa na Bwana.
Umenye gusenga kugira ngo ushobore kumvirwa n'Uhoraho.
Sasa ndugu zangu wakamwambia tufundishe kuomba.
Rero bene data, barabaci: "Twigishe gusenga."
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Waliona matunda ya maombi anayoyafanya.
Barabonye ingaruka y'amasengesho yakoze.
Wanaona akiomba, akiingia kwenye huduma kazini,
Babonye asenze, yinjiye mu gikorwa kanaka,
akiingia kukemea vitu,
yinjiye mu gukankamira ibintu, abona ibintu by'ukuri.
anaona vitu vinafunguka. Akiingia vitu vinafunguka.
Yinjiye, ibintu bikugura.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vitu vinafunguka.
Izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, ibintu bikugura.
Sasa atufundishe na sisi kuomba, atufundishe kuomba ili tujue kuomba.
Ati: "Aho reka natwe atwigishe gusenga, atwigishe gusenga uko asenga kugira ngo tumenye ingene dusenga."
Kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Wanaona katika kutembea tu.
Barabona mu kugendagenda bitegereza.
Nitafutieni hembe kwenye huyu mti wa hembe.
Ati: "Ndonderera umwembe kuri iki giti cy'umwembe."
Wanaangalia,
Aritegereza,
tafuta hembe hata moja hakuna.
bararondeza umwembe n'umwe barawubura.
Wewe mti wa embe, usitoagi hembe tena kuanzia sasa, sababu mimi nimekosa hembe kwako.
Wa giti we cy'umwembe, ntuzokwigere wama kuva ubu none, kuko nakubuze ko umwembe.
Jiendea zake, kurudia asubuhi mti umekauka.
Arigiye, agarutse mu gitondo cya giti cya kabiri, ntiyakoresha inkomezi nyinshi.
Hakutumia nguvu nyingi. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Kwa hiyo jua kuomba,
Ubw'ibyo umenye gusenga, umenye gusenga.
jua kuomba ukiwa mtu wa imani,
Nimba uri umuntu yizera,
kwa sababu katika maombi
kubera mu gusenga
panahitaji imani.
harakenewe ukwizera.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu ashimwe.
Panahitaji imani.
Harakenewe ukwizera.
Kwa hiyo sasa lazima kujua kuomba.
Kubw'ibyo ni ngombwa umenye gusenga,
Jua wanaombaga namna gani, ili nijibiwe niombe namna gani.
umenye ingene basenga kugira ngo nishugwe, mbega nsenge gute?
Kuna yale anakupea kwa bure
Hari ibyo aguhera ubuntu,
na kuna yale anakwambia
hariho n'ibindi akubarira.
lazima uongozwe.
Ni ngombwa usenge.
Ndio pale akasema eti ni nani kati yenu ninyi
Niho hajya yavuze ati: "Ninde muri mwebwe
ambaye mwanaye akimuomba samaki atampa nyoka?
umwana wiwe yomusaba isamagi yomuha inzoka?"
Hakuna. Nyinyi wabaya mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni?
Mwebwe n'ububi bwanyu muzi guha ibyiza abana banyu, uti: "Mbega je ntibirushirije je Data wo mu
Maana yake anataka kuonesha ukijua kuomba,
Bisigura yuko niwamenya gusenga, niwamenya gusenga uzohabwa.
ukijua kuomba utapewa. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Jua kuomba, jua kwamba nikiomba hivi Bwana atasikia na atajibu.
Umenye gusenga, umenye ati: "Ninasenga gutya Yesu ategerezwa kumva kandi yishura."
Tuko pamoja?
Turi kumwe?
Unajua nikiomba hivi Bwana atasikia na Bwana atajibu.
Ukamenya uti ninasenga gutya Yesu arumva kandi Yesu arishura.
Lakini unaomba ni kama tu inapelekwa na upepo.
Iyo urasenga amasengesho nk'uko aba ariko atwarwa n'umuyaga, abakijijwe ntimusenge gutyo.
Wa mlokole wa mwareshe usiombe hivyo, na kila mwenye kusikia usiombe hivyo. Jua kuomba.
Umenye gusenga.
Na ukiwa na uhakika kama Baba tunayemwambia, tunayemjua, tunayemwabudu anasikia.
Kandi wamenya neza yuko Imana dusenga yumva,
Anasikia.
irumva.
Kwa hiyo pale unamwambia Bwana, Bwana jitukuze katika jambo hili.
Nico gituma nkunze kuvuga ati Mwami niwigaragaze muri iki kintu.
Tunasikia neno fupi, jitukuze kwenye jambo hili.
Ni ijambo niwigaragaze muri iki kintu.
Wewe unasema ajitukuze, venye anaenda kufanya inakuwa vikubwa mno,
Wowe ukavuga uti niwigaragaze, ibyo aba agiye gukora bikaba ibintu bikomeye bininiya cyane.
vikubwa mno. Lakini wewe uliomba ndogo.
Mugabo wowe wasenze muri make.
Imani, kujua kuomba, kujua kuomba.
Ukwizera, kumenya gusenga, kumenya gusenga.
Mtu anaanza kuomba kuanzia sasa mpaka jioni kwa naomba,
Umuntu agatangura gusenga kuva ubu gushitsa mw'ijoro,
lakini matokeo yale maombi hayapo, hayaonekani.
mugabo ingaruka z'ayo masengesho ntizigaragara.
Ili uonekanike unaomba,
Kugira ngo bigaragare ko usenga,
lazima pawepo matokeo ya maombi.
ni ngombwa habe ingaruka y'amasengesho wasenga.
Matokeo ya maombi lazima yawepo.
Ingaruka y'amasengesho ni ngombwa agaragare.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu nadufashe.
Kwa hiyo lazima kujua kuomba maombi yenye majibu.
Kubw'ibyo ni ngombwa umenye gusenga amasengesho atanga inyishu,
Maombi yenye majibu.
amasengesho atanga.
Pale mtu anakuja kukuambia niombee,
Hanyuma umuntu aza kuba atisengera akaba azi neza
ana uhakika nikipata tu neema na niombea, maana yake tayari majibu nimepata.
ninagirirwa ubuntu nkasengerwa n'uyu muntu, ni ngombwa inyishu igaragara.
Tayari nimepata majibu.
Aho inyishu
Sasa ni hapo tunapaswa kuwa waombaji wa aina hiyo.
rero ntibirakwiye yuko tuba abasenzi b'ubwo bwoko.
Yaani ukijua kwamba nikiomba baba yangu anasikia na anatoa jibu.
Ukamenya yuko ninasenga Data wo mw'ijuru arumva kandi arishura.
Na hakuna furaha kama hiyo, na hakuna fieri kama hiyo.
Nta munezero nk'uyu, nta fierté nk'iyi.
Bwana Yesu atusaidie. Na ndio wenye Yesu alikuja atupe.
Kandi ivyo Yesu yaje nico camuzanye kugira biduhereze ivyo byose, ku buryo ugasenga
Ndio wenye alikuja atupe. Bwana Yesu atusaidie. Ili kiasi kwamba unaomba, unasikia kweli.
ati wumvise, ukumva yuko ayo masengesho agiye hanze, ugasanga umuntu
Yaani unasikia yanapenyeza. Lakini unakuta mtu tuko hapa hivi.
mbere turi ngaha
Kumbe ndani ya spika hapa, karibu yetu hapa,
aha muri iyi haut-parleur
kulikuwa panya.
hariyo imbeba,
Inaruka inapita chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu. Hivi huyu mhubiri kweli anajua chenye iko kweli?
ugasanga
Tuseme ukweli, tuambiane ukweli.
aha muri haut-parleur hariyo ari imbeba.
Na wafahamisha habari za kuomba. Si ni kweli?
Noneho
Sasa panya huyo anatoka hapa, ananigusi tu, anapita chini ya miguu.
umusiguzi abonye imbeba imuciye ku birenge, hanyuma gataruka ati mu izina rya Yesu.
Kisha mimi naruka kwa jina la Yesu. Kweli itakuwa muombaji mimi?
Mbega si wari umusenzi by'ukuri, ariko arigisha abandi gusenga,
Hata wewe unafikiri utanidharau.
nawe uzomukengera
Mchungaji naye anakemea panya.
umugere nawe aratinya imbeba.
Yesu atusaidie.
Yesu adufashe duhinduke
Tubadilike. Tuwe waombaji kweli kweli.
tube abasenzi b'ukuri.
Muombaji unajua ukiomba neno una uhakika baba yako anasikia.
Umusenzi ukamenya niwagira icyo usabye,
Unaomba unajua amesikia.
ugasaba ikintu ukemeza yuko yumvise, amajuru akaba yumvise.
Mbingu zimesikia. Bwana Yesu atusaidie. Ukijua ya kwamba mimi nikiomba
Uzi neza uti jewe ninasenga ijuru rirabyumva.
mbingu zinasikia. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu ugatahura neza ninasenga amajuru kugira ngo yumve ayo majuru, ni ngombwa ufise imigenderanire n'amajuru iminsi yose.
Ukijua nikiomba mbingu zinasikia. Na ili asikie, ulikuwa na mawasiliano naye ya siku zote. Yaani haukuanza siku hiyo.
Ahantu utanga ubwo nyene,
Una mawasiliano naye wakati wote, ya miaka yote, mnaongeaga, mna mawasiliano naye.
igihe cyose, igihe cyose, imyaka yose muraganira n'amajuru, Imigenderanire n'isi.
Alikwambia jana na juzi na juzi lingine, akakwambia hivi na vile.
Yarakubariye ejo canke ejo, yarakubariye gutya na gutya.
Acha niwaambie, majuzi nikaota ndoto.
Reka ndababarire, hirya y'ejo ndota inzozi
Ni jambo la kushangaza.
igitangaje cyane,
Nikaona
mbona
pako mto mkubwa tu,
hariho uruzi runini,
mto mkubwa sana, mpana tu,
uruzi rwagutse,
lakini lenye maji ya kuteremka.
mugabo rurimo amazi ariko aratemba.
Nikaona nikana kwamba niko naenda sehemu,
Bigaragara ko hariho nariko hari aho nariko ndaja, mugabo
niko naenda sehemu, lakini nilikuwa na almasi kifuani. Sorry, nilikuwa na almasi kifuani,
nari mfise arimasi mu gikiriza, inzahabu, diyama, idiyama mu gikiriza, nari mfise diyama mu gikiriza, nari mfise n'ibindi bikoresho ngaha,
yani almasi. Nilikuwa na almasi kifuani, alafu nilikuwa na vyombo vingine hapa, lakini kuna binadamu wanne.
mugabo hari abana b'abantu bane.
Sikujua kama ni binadamu au sio binadamu hapo, kama ni watu sijui, lakini walikuwa wamevaa maumbile ya kibinadamu.
Sinabonye yuko ari abana b'abantu canke abantu.
Sasa mimi niko na diama na hiyo diama ambayo yani almasi niko nayo, niko ndani ya yale maji yale, ni kama nataka kutoka sehemu naenda sehemu nyingine, niko ndani ya hayo maji yale, niko na almasi,
Je mfise iyo diyama ndi muri ayo mazi, nk'uko nashaka kuja muri ayo mazi mfise iyo diyama.
kisha baadaye kubwa tu, na kuna vitu vitu hapa, lakini wale waine
Mu nyuma kandi iyo diyama yari nini, hariho n'ibindi bintu mfise, mugabo abo bantu cyangwa abana b'abantu bane,
wao hawalengi vile vitu,
mugabo abo bantu
wanalenga ile almasi niko nayo.
amaso yabo ntabwo yari atubereye ibyo bintu bindi,
Nikaona nimeanzia hapa, ni kama niko nateremka hivi, kuna nafasi ni ya kwenda.
amaso yabo yatubereye iyo diyama. Hari ahantu nariko ndaja rero, Umwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa wale wanne wakajigawa sehemu nne tofauti.
Noneho abo bane barigabura mu mice ine itandukanye.
Mimi nachunga hii almasi, lakini hivi vingine pia sio kwamba navikataa, navitaka pia.
Noneho ni ukuri nshyira amaso kuri iyo diyama, ariko bya bindi bine si ukubera na byansi, ariko nashize umutima kuri diyama.
Hii ndio nilibana sana. Mmoja akaruka kuingia majini
Umwe arasimbira mu mazi
ili aje aninyang'anye ile almasi.
kugira ngo aze anyage iyo diyama.
Sasa ile ruka yake, kumbe aliruka kwa kuchelewa, ni maji ya kuteremka, yaani hakuja kwa pointi.
Rero uko gusimba, yasimbye atevye, yari amazi ariko aratemba,
Akaruka ndani ya maji, akafika maji na mimi sijafika ile sehemu,
asimbira muri ayo mazi, aha ashika muri ayo mazi nanjye ntarashika, noneho abaramutwara,
yakawa yamempeleka. Wengine wanamwangalia.
abandi bariko baritegereza.
Wa pili, yani tulikuwa tunateremka, walikuwa wamejigawa sehemu nne tofauti.
Ubwa kabiri bari bigabuye mu mico itatu.
Nafika sehemu ya ule mwingine,
Noneho uwo wundi muntu
yeye akaruka ndani ya maji,
asimbira mu mazi, yisanga,
akajikuta kwamba hakunifikiria mahala nilipo, akafikiria kwenye vile vitu vya ambavyo vilikuwa pale, yani kama mizigo yangu mingine, akafikia kwa ile mojawapo ya ile.
aha yisanga atashitse aho ndi, ashikira bya bindi byo ku ruhande.
Nikaendelea na teremka.
Ndakomeza ugira gatatu,
Watatu ni kama yeye alivyoona jinsi wenzie walienda wanakosea,
aha ni nk'uko amaze kubona bene wanyene bagiye bahusha,
yeye akalenga pointi kabisa, akalenga kwenye niko.
wewe aratumbereza aho ndi.
Halafu nikaja kujikuta nimemfyonda namna hii na mguu.
Noneho nza kwisanga
Kumbe hii sehemu ya, yani sehemu ya maji kwenye ukuta wake, kumbe ni udongo wa ugumba.
aha ku nkombe y'urwo ruzi rwari rugizwe n'ibumba.
Yaani ni udongo wa ugumba.
N'ibumba.
Nilionaga zamani kwenye mto nilipokuwa Maramvya kwa bibi, ndio nilikuwa naona mto, niliwahi kuona mto wa
Ibyo nabibonye mu ruzi ndi hariya kwa Maramvya.
Kwa hiyo nikamfyonda na tulikuwa tunateremka, lakini mimi naenda nambamiza na ule udongo.
Kubw'ibyo
Sasa ule udongo jini mgumu ni wa ugumba, nikamfyonda na tulikuwa tunateremka, nikamfyonda, tukafikia kwa ule mwingine, ningali namfyonda yule.
Ndamufyondera muri iryo bumba, turiko turamanuka, ariko nguma fyonda, nguma fyonda, dushikira kuri wa wundi,
Sasa ule sasa alitaka kuruka, ilibidi aje amsaidie mwenzie.
nk'ifyonda.
Aha, wa wundi ashatse gusimba byabaye ngombwa yuko aza gufasha mwene data.
Vile vitu vingine vyote vikanipotea, lakini nikabaki na dhahabu.
Aha,
Nikabaki na ile almasi.
bya bindi byose biragenda, ariko gumana gumana na diyama.
Ile almasi nikabaki nayo, nikatoka nayo. Oh, asante.
Noneho va muri urwo ruzi mfise diyama, ndavuga nti wakoze Yesu.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa na wewe chunga sana ulicho nacho.
Noneho nawe o cungira cyane cyane, zigama cyane icyo ufise.
Hiyo wacha hii wiki ni ya wiki ya mbele ndio niliona hayo. Wacha hii wiki ya mbele ndio niliona.
Aha, haheze indwi 2 ndabibona.
Chunga sana ulicho nacho.
Noneho zigama cyane icyo ufise.
Usifikiri Ibilisi anafurahia na chenye uko nacho.
Ntiwibaze yuko Satani anezerwa n'icyo ufise.
Kwa hiyo usipochunga na ukajua kuomba, Ibilisi atakunyang'anya kirahisi.
Kubw'ibyo nutazigama kandi umenye gusenga, Satani azokunyaga mu Oh, Mwami agushoboze
Bwana Yesu akuwezeshe na akupe ufahamu na hekima kujua kuomba.
kandi aguhe ubwenge no gutahura, umenye gusenga,
Jua kuomba.
umenye gusenga, umenye igihe cyo gusenga,
Ujue muda wa kusali, ujue muda wa kushukuru
umenye igihe cyo gushima,
na muda wa kuomba mahitaji yako,
n'umwanya wo gushikiriza umwami imitwaro,
na kujua nini unatakikana kuombea.
kandi ukamenya icyo icyankenerwa ukeneye gusenga, ugasenga ikuruvange, ukavangatiranya, ukavangatiranya, ukavanga ibintu byose ukavangatiranya.
Lakini unaombea hiki, unaombea hiki, unaombea hiki, unaombea hiki, unaombea hiki, unaombea hiki, unaombea na hiki, unaombea na vitu vyote hivi. Hata ukiomba chakula,
Unaho usenga usaba ibyo kurya,
unamuomba, tuache tu, unamuomba mume wako akupe chakula. Mume wangu wewe, ukija niletee dagaa,
ugasaba umugabo wawe kugira ngo aguhe indagara, ati nshaka nyamunyamu.
nataka nyamnyam. Akiwa bado, ndiyo mke wangu nitakuletea nyamnyam. Mume wangu wewe, ukumbuke nataka na mgara pia.
Ati wibuke kandi nyuma ya nyamunyamu ndashaka n'umugara,
Ukumbuke na kapota nataka pia.
na kapoto ndayishaka.
Sasa hata mikeke sio vibaya kupata.
Naho wozana n'imikeke nabyo ni byiza,
Hata nyama inahitajika.
n'inyama nazo zirakenewe.
Lakini mume wangu, pamoja na kukwambia hivyo
Mugabo wanje, hamwe no kuba ibyo byose,
vyote, nataka na njegere ulete.
shaka uzane n'ubwishaza.
Tena huko kwenye huko kuna kwaga mchicha mzuri.
Oh, aho uri haraba irengarenga nziza.
Na kumbuka ni kweli niliwahi kuja huko na hembe, zipo kuna hembe huko.
Narigiye kuza nza hariho n'imyembe myiza.
Sasa unamwambia vitu kama 30 50.
Ukamara ibintu nka 30, 50.
Akiwa mwanaume mwenye busara hataleta hata kimoja.
Ari umugabo w'umunyabwenge nta na kimwe asaba,
Hata kimoja hataleta.
nta na kimwe asaba.
So ukifika nyumbani, mume wangu umeletea nini? Asikuleta chochote mke wangu. Kwa nini? Sikujua cha unataka hasa ni cha wapi.
Ukize muhira ati none ko ntabona agashashi, wowe nta na kimwe nazanye, ngo kubera iki?
Maana venye uliomba vilikuwa vingi.
Sinataha icyo washatse, kuko ibyo wasenze, ibyo wasabye byari byinshi.
Sasa unaona mtu ananuna.
Ugasanga umuntu yakunje isura, oh, ntukinkunda.
Haunipendagi kwa sababu ndio unakutana mwombaji anasema, Yesu mimi naona inaonekana mimi haunijui Bwana. Anakujua lakini omba vibaya.
Aho ugasanga umuntu akavuga ati jewe ndasenga ntinyumvira, ntunzi. Arakuzi mu gusenga nabi.
Bwana Yesu akuwezeshe kujua kuomba.
Umwami Yesu agushoboze umenye.